Ebana muda ambao watu wako busy, most especially ambao wameachia ngoma mpya kuweza kupromote ngoma zao. This time around yule hitmaker wa ngoma ya Teacher ambao this time around kwenye YouTube channel imefikisha zaidi ya watazamaji 2,400,000 ikiwa imemaliza siku mbili katika mtandao huo, imepata likes 42,000, imepata dislike 2,700, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000, lakini imepata zaidi ya comments 8,200. Muda ambao watu wako busy kuweza kupromote ngoma zao ambazo wameziachia this time around, huku ngoma hii ikiwa imekaa number 2 on trending, mtu mzima Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kufunga safari kutokea makao makuu ya Konde Gang yaliyoko Mbezi jijini Dar es Salaam na kwenda moja kwa moja mpaka kwa Mama Janet Magufuli ambaye pia ni mjane wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ebana, Harmonize amefika kwa Mama Janet mapema hii leo, na baada ya kufika kuna kitu ambacho amekiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ameposti picha hizo mbili. Picha ya kwanza ikiwa ni picha ambayo inamuonesha yeye akiwa ametazama picha ya JPM na imeandikwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli 1959 mpaka 2021, akawa ameandika pumzika kwa amani. Lakini hivyo hivyo ameposti na picha nyingine ambayo inamuonesha yeye akiwa na Mama Janet Magufuli na akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Ever love, endelea kupumzika Saiba. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya Harmonize kuwa ameposti hivyo, Watanzania wengi wameweza kupita kwenye ukurasa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Konde Boy Konde Mabeyo, wengi wakipenda kumuita Mjomba Nchumali, na kuweza kudropisha comment zao kwenye comment section, lakini mimi naona sio kesi wala sio dawa, nikiweza kukusogeza na baadhi ya comments za Watanzania ambazo wameweza kuzidondosha kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi au Teacher, au unaweza kumuita Hamonenga na majina mengi kibao. Mtu ambaye anafahamika kama Kud Kusi da Santos kasema Jeshi Teacher Harmonize Bravo. Huyu mwingine kaweka tangazo, sitaweza kulisoma. Huyu ambaye anafahamika kama Zaino TZ kasema umeanza kumkumbuka nini? Huyu mwingine Udakuzi Mwanza kasema JPM. Lakini Aklam Cloud kaweka moja za kupiga makofi. Judy Simbawara kasema kwa kweli. Lakini Laxon Lax kasema Konde Boy. Comment ni nyingi. Enle Abel kasema bless up. Huyu mwingine kaweka tangazo, sitaweza kulisoma. Huyu kasema kuna tatizo gani kaka? Huyu mwingine kasema comment ni nyingi kupitia katika ukurasa huu wa Harmonize. Huyu mwingine kasema Tembo. Huyu mwingine kasema upo kwa baba. Huyu kaweka tangazo, sitaweza kulisoma pia. Huyu kasema Magufuli baba. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Hizo ndo comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Tembo, Jeshi, Harmonize, Hamonenga, Konde Boy, Konde Mabeyo na majina mengi kibao, wengi tukimfahamu kama CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao walisainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na akaweza kuachia hit song mbalimbali, lakini record label hiyo ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul mnyama mkali, aliweza kumwachia Septemba 2019 na kumwambia tayari umeshakuwa, nenda kajitegemee. Hapo ndipo Harmonize aliamua kuanzisha Konde Music Worldwide na kuweza kuwasaini wasanii tofauti tofauti akiwemo Kill, akiwemo Chid, akiwemo Angela na wasanii wengi kibao ambao bado hawajawaliliza hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hasa kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako. Usahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Najua unajiuliza kwa nini ngoma ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Teacher Ni kwa nini imeweza kukaa namba 2? Ni kwamba imeweza kuzibiwa riziki na ngoma ya mtu mzima Nay wa Mitego, wengi wakipenda kumuita True Boy, ambapo ngoma hiyo ya Nay wa Mitego this time around ndio ngoma ambayo imekaa namba 1 on trending, na ngoma hiyo inafahamika kama Rais wa Kitaa. Ngoma hiyo mpaka nakuja mitamboni zaidi ya watu 506,000 walikuwa wameitazama, ikiwa imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 1 on trending, imepata likes 28,000 na dislike 912, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Nay wa Mitego ambayo ina zaidi ya subscribers 296,000. Kubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, usije ukasahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Sasa katika hili najua na maoni yako, kuna maneno mengi ambayo yanazungumziwa, mara fulani kaiba viewers, mara fulani kawa hivi. Mimi nategemea labda kwenye comment section unaweza ukawa na maelezo mazuri kutokana kwamba watu wengi wanadai kwamba hii ngoma ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Teacher, kuna ubadhirifu fulani ambao umefanyika ukaweza kuiba viewers. Sasa mimi na wewe tufahamu, najua una maoni maybe ya kuweza kuchangia katika hili. Je, ngoma ya Wapo ya mtu mzima Nay wa Mitego ambayo imekaa number 1 na ikaiacha ya Harmonize kwenda number 2, unahisi ni ngoma gani kali ambayo zikienda kushindanishwa mojawapo itaweza kukiki? Sasa nategemea maoni yako. Maoni utaandika wapi? Unaandika kwenye comment section. Kumbuka maoni yako sisi waga tunaya like muda huo huo na kuweza kukujibu muda huo, lakini maoni kama yamekaa kiushauri waga tunaupokea na tunaweza kufanyia kazi, lakini pia kama ni sifa na zenyewe waga tunazipokea au unapoziweka hapo kwenye comment section. Bye bye na sign out. Boom shakalaka.